Uongozi wa chama cha msingi cha kilimo na masoko cha Magoma AMCOS kilichopo halmashauri ya wilaya ya Korogwe umesema umejipanga kuongeza ufanisi katika shughuli zake ili waweze kuinua uchumi wa wanachama wake kwa kuanzisha miradi ya maendeleo kama kuanzisha kitalu cha mbegu za mkonge, matrekta ya kilimo na kuwaza kuanzisha kiwanda cha kuchakata mkonge. Hayo yamesemwa na meneja wa Magoma AMCOS ndugu Maneno Jackson pembezoni mwa mkutano mkuu wa AMCOS hiyo uliofanyika Magoma wilayani Korogwe.
Tulichoangalia sasa hivi kwanza ni kuhakikisha chama kinamiliki yani kinalima mkonge kama wanachama wanavyolima mkonge. Lengo la kuanzisha mradi wa kulima kilimo cha mkonge ni kusaidia chama kuingiza mapato zaidi, kuongeza mapato zaidi kupitia mauzo ya mkonge yanayotokana na chama. Na hii itawasaidia wakulima angalau kupunguza gharama mbalimbali ambazo wanazigharamikia kutoka ushambani, kusindika na mambo mengine ambao kiuhalisia lazima atoe ushuru kwa ajili ya chama kujiendesha. Hivyo kwa hilo tumefanikiwa toka chama hiki kichukue majukumu hayo, kimejitahidi kulima mkonge hadi sasa hivi kina hekta 20.
Kwa upande wake, mshiriki wa mkutano huo Bwana Azizi Maige Hamisi ameshauri kuwepo mpango mkakati wa muda mrefu ili kuleta ustawi wa uhakika wa AMCOS yao.
Sasa mpango mkakati huu huwa unaandaliwa na wataalamu wa mahesabu, wataalamu wa biashara, wanaweka mpango mkakati ambao unakiongoza chama, inakuwa kama ni dira ya chama, ni biashara gani za kufanya, ni biashara gani zinazoweza kuleta faida kwenye chama, ni biashara gani zitaongeza thamani ya chama kwa maana ya utajiri wa chama na thamani ya hisa za chama kupanda. Sasa mpango mkakati huu faida yake kubwa ni kuunganisha jitihada zote ndani ya kipindi kile kilichokuwa kinafanyika na kuongoza njia ya nini kinapaswa kufanyika kwa wakati gani ili kufikia lile lengo ambalo limekusudiwa baada ya kipindi fulani. Mathalani miaka 10, miaka 5, inategemea na chama kimejipanga kufanya nini kwa wakati gani. Isipokuwa pia mpango mkakati huu huvunjwa katika vipindi vifupi vifupi kwa ajili ya kuweza kuweka malengo ya utekelezaji kuliendea lengo kuu.
Irene Timotheo Mchomvu ni mwanachama wa Magoma AMCOS, ametumia jukwaa hili kuelezea manufaa ya zao la mkonge na kuwahamasisha wengine kujikita kwenye kilimo hiki.
Kilimo cha mkonge ni kizuri na ninakipenda kwa sababu kilimo cha mkonge kimeninufaisha, kimenitoa katika hatua moja kunipeleka kwenye hatua nyingine. Kabla sijaanza kulima mkonge nilikuwa sina maendeleo niliyokuwa nayo sasa, lakini baada ya kulima mkonge na tukafikia mahali ambapo tunaweza kujisimamia wenyewe kama AMCOS, nimeona faida ya kilimo cha mkonge. Nimeweza kumiliki nyumba yangu, ninamiliki gari, ninamiliki mashamba zaidi ya haya ambayo yako ndani ya AMCOS, nina mashamba nje ya AMCOS ambayo yako nje ya skimu.